Asante sana. Then from today's game, it has been a bad day in the office. I've missed chances. I thought that technically Simba has been better from their midfield with a good combination play. So we lost the first round, first game, I mean first half, we lost a link between our attackers and midfielders. So there was a very big gap, so we left them to play. A player like Nyoni has been playing free. A player like Sako has been playing free. So our midfielders failed to mark one by one, and they left Kanute to be loving alone. So first half we lost, but first half we lost, but I was not contented with the first goal we scored, but that's a game. So we came in the second half. Again, our midfielder, Aziz, lost a marking. Even so, he was giving time to opponents to play. But after getting it, we have tried. Lucky, it's very good in the game of football to lose chances, to create chances, and you lose it. So we have where to start from. Right now, we are going on the drawing board to see that how can we make sure we score the chances we have lost. Because when you consider the game, we got like a 5 to 6 chances, but we failed to score. That's all.
Asante mwalimu. Swali la kwanza.
Asante sana kwa hiyo swala. Mbeya City kama Mbeya City, achana matatizo. Kila timu ina changamoto. Tena kwingine kuna kila timu kuna ups na downs. Tunaweza kuwa tulianza vizuri lakini mwishoni tumeshuka, kinawezekana. And then swala la nani la kumchezesha nani Faisal kwenye game ya leo, tumekuwa na injury. Hatuwezi Nani Hamad alikuwa hawezi kucheza leo kwa maana aliumia goti. So he has been injured and that's the only alternative. Angekuwa yeye peke yake tulikuwa hatuna wa kuchezesha. So and he's among the players. Ni mchezaji wa Mbeya City, si mchezaji wa Simba wa Yanga, lakini ni mchezaji wa Mbeya City, lakini amechezea chini ya kiwango chake. That's all.
Koroge hauko sehemu nzuri sana.
I told you before, kila timu ina changamoto. Kuna muda inaweza kupanda juu, tunaweza kushuka chini, lakini tunashuka chini kwa ajili ya nini? Matatizo kwenye hizo ndio changamoto. That's it.